Karibu tena. Nimeweza kuona kwamba MP Jalango anataka kusimama kama Senate. Na wewe ni mtu ambaye unatafsiri mambo mengi sana kuhusu siasa. Unahisi anapata nafasi?
Felix Oduor Jalango, first of all ni mjumbe wa Lang'ata, a first term MP who is over ambitious. Unajua mambo ya kuigiza na mambo ya siasa ni mambo tofauti. Kwa hivyo Jalango anajaribu kuexplore. Ameona ya kwamba pale Lang'ata kumeletwa jembe wa majembe anaitwa Abbas ambaye ni MCA wa South C pale. So ameona joto ya Abbas ambaye imeletwa pale Lang'ata, so anajaribu kuweigh, nikiingia Senate huyu Sifuna aniachilie kidogo, kama Sifuna atapanda juu aniachie kiti ya Senate. Lakini mimi naona Felix Oduor Jalango atapata kura yani asilimia chini kabisa.
Kwa nini?
Sidhani hata kama anaweza pata kura 100 kama senator wa Nairobi, kwa sababu Jalango ni mtu ambaye haeleweki.
Why?
Mara leo anakuambia kwamba yeye kama vile alifanya mzee Raila Amolo Odinga, alisema yeye ni mwanachama ODM, yeye ni loyalist wa Raila. Ashaapishwa tu siku ya kwanza, ameingia State House, ameongea na William Ruto, amefanya vitu zingine contrary than what the party of ODM wanted. So mimi naona huyu jamaa ni mtu tapeli, mtu hana msimamo. Mi naona tu arudi pale, alikuwa wapi? Radio Jambo ama pale TV47, aendelee kupiga mbwembwe tu hapo, azidi kutupea mafafanuzi ya yule ambaye atakuwa seneta wa Nairobi. Lakini bwana Jalas, sioni.
Hawezi apata.
Hawezi, hawezi, hapana, hawezi.
Kompe iko juu.
Hiyo naye hawezi pata. Sifuna akirudia, yeye hata asifikirie. There are so many people ambao wanataka senator Nairobi. There are so many candidates. Lakini Jalango I don't see. Sioni Jalango akiwa senator wa Nairobi. Sioni. Sioni.
Kuna nani unadhani atapata hiyo nafasi?
Kwa sasa sijui, lakini Sifuna tunataka aende pale juu. Lakini kiti ya senator ya Nairobi, hiyo kutakuwa na mgogoro mkubwa sana.
Kidogo. Ningetaka kufahamu kuna hawa watu watatu, naweza waita big three. Kuna Edwin Sifuna, kuna Babu, alafu kuna Winnie Odinga. Na the way tumeona juzi watu wameweza kuwakubali sana. Unadhani sasa kutakuwa na positivity ya ukamilifu sana wa ODM?
Chama cha ODM sasa hivi liko katika mkono wa Winnie Odinga. Na nataka niambie nchi ya kwamba certificate ya ODM iko na Mama Ida Odinga. Na msifikirie ya kwamba ati rais amefanya appointment ya Winnie Odinga kama a permanent ambassador to the UN, ya kwamba sasa atafanya ile kitu ambayo Rais William Ruto anataka. Mimi nataka niseme hivi, Winnie Odinga has entrusted Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Winnie Odinga, Caleb Amisi and the like-minded politicians, the youthful Turks, to take over the leadership and reins of ODM. Wale ambao wanafuata Oburu Odinga wamepotea. Juzi tulikuwa pale KICC na nafikiri uliona pale kama nilikuwa pale kama delegate pale, tulienda kuona ile vitimbi ambayo Oketch Salah alikuwa anafanya pale. Tukangoja Oketch Salah akakuja na alivalisha watu ati sare ya orange imechanganywa na yellow, alafu iko na picha ya Mheshimiwa William Ruto na mzee Raila Amolo Odinga. Sasa sisi tulikuwa tunashangaa hii ni mambo gani inaendelea, kwa sababu akafika pale around 6, akafika pale akajaribu kuongea, akaita kijana ya Oburu Odinga, akakuja pale akasema, mimi nimeleta salamu ya baba ati Oburu Odinga. Watu wanashout Babu Owino, unasikia tu crowd Babu Owino, anasema nimeleta salamu Babu Owino, anajaribu kuongea Babu Owino. Sasa mimi nashangaa hawa watu influence yao, stake yao kwa siasa iko wapi? Kwa sababu anaandaa mkutano, tujakataa, tumealikwa, tumeenda, lakini wale watu ambao wameingia kwa hiyo mkutano wanaimba wimbo za vijana kama Babu Owino, Edwin Sifuna. Sasa mimi nashangaa hawa watu wataweza aje kunegotiate na Mheshimiwa William Ruto ati sasa alete kura kule Nyanza?
Me, I want to tell the people of Luo Nyanza. I am from Luo Nyanza and I'm from Siaya.